إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu subhanahu na kumtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tunasema bismillah nabda wa fil jannati naltaqi. Tunaanza kwa bismillah na makutano yetu kesho insha Allah ni aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sa'ala Allah aljannata thalatha marrat, Mtume asema anayemuomba Allah aljanna mara tatu, qalat aljanna, janna inasema Allahumma adkhilhu aljanna, faya Allah inna nas'aluka aljanna. Ndugu zangu katika iman, nimejiandaa kwa maudhui fulani leo. Baada ya salatu alfajri tumekaa, nilipotoka nimekutana na bwana mtu mzima, akatoa amri, na amri inapotolewa na mtu mzima labuda uifuate ikiwa ni amri ya kheri. Aniambie, mwanangu, umetoa darsa mara kadhaa na wengi wanaokuja salatul jumaa hawakuisikia, twakuomba uirudie. Kabla ya takriban mwezi mmoja unusu, Allah jalla jalaluhu alitutunuku na Ramadhan, tukaifunga, tukafanya ibada. Mwisho wa Ramadhan Allah akatutunuku na Eidul Fitr, fanaqulu alhamdulillah. Ulifunga siku takriban 30 kutoka asubuhi mpaka jioni, huruhusiwi mtu wewe kula. Ikaja al-Eid, siku ya furaha, haramu wewe kufunga. Ya Allah. Na baada ya wiki chache Allah atatutunuku na Eidul Hajj. Tumuomba Allah wote ambao amewatunuku kwenda al-Hajj awajalie iwe ni haji mabrur. Sasa baada hapo kuna kuja Eidul Hajj. Sisi Waislamu idi zetu ni mbili, ni Eidul Fitri na Eidul Hajj. Eid ni siku za furaha, siku za furaha ya ajabu. Sasa maulama wanatuambia fi hayati almuslim, katika haya maisha ya mwanadamu huyu Muislamu, thalathatu ayyam kaannaha a'yad, kuna siku tatu ukazipata zifurahikie kana kwamba al-Eid. Thalathatu ayyam, kuna siku tatu ukazipata zifurahikie kana kwamba ni al-Eid, sio Eidul Fitri wala Eidul Hajj. Al-yawm al-awwal, siku ya kwanza, yawmun yuaddi fihi al-faraid jamaa wa yuslim min al-maasi. Ikakutokea siku ukatekeleza swala tano jamaa katika masjid, ukawahi takbiratul ihram, Ikifika baada al-isha ushaswali, shukuru, furahi, hii siku ilikuwa ni idi kwako. Yaumun yuaddi fihi alfaraidhu jamaa wa yuslim min almaasi, akajitahidi akajiepusha na maasi. Siku ya kwanza ni pale unapotekeleza swala tano jamaa katika masjid. Mwaonaje haraka tukaenda tukimzuru Rasulullah? Rasulullah yuko katika siku zake za mwisho, anahusia nini Rasulullah? Rasulullah anasema, anatamka kiasi ambacho yale maneno yanaanza kupotea, hawezi tena kuyatamka. Asema as-salah, as-salah, as-salah wama malakat aymanukum. Rasulullah yuko katika sakaratul maut, biabi huwa wa ummi, anahusia umma wote, as-salah, as-salah, as-salah. Masahaba wanasema, Umu Salama asema mpaka hawezi tena kuyatamka yale maneno kwa kuhusia sala. Yaumun yuaddi fihi alfaraid, siku ya kufurahi unapotekeleza hizi swala tano. Unapoamka alfajri ukaja ukaswali, ukitoka mshukuru Allah. Ulikuwa umelala umekufa, Allah jalla jalaluhu akakuamsha, Allah jalla jalaluhu akakujalia uje mpaka katika nyumba yake. Wa anna almasajida lillah. Sisi sote hapa ni dhuyufu rahman. Hapa katika masajid sisi ni wageni wake, yeye ndio aliyetuchagua. Mimi nilijua kwa kudra zake leo nitahutubu Jumaa, lakini sikujua kuwa Allah atanitunuku kuziona sura hizi zinazong'ara. Na muomba tukutanishe pamoja aljanna. Kila unaposwali jua kuwa Allah amekujalia usimame mbele yake hapa duniani. Kila unaposwali jua Allah amenichagua sasa mimi nisimame mbele yake, na kesho utasimama mbele yake al-akhirah. Ukitaka kutunukiwa, kufanikiwa yaumul qiyama, utakaposimama mbele ya Allah bidun tarjuman, hakuna interpreter, hakuna translator, basi itekeleze hii faradhi kama vile unavyotakiwa kuitekeleza. Akhil karim, hiyo ni siku tukufu, siku ambayo haina dhulma. Utasimama mbele ya Allah. Kabla ya hapo, ili ufanikiwe siku hiyo, itengeze kwanza hapa swala yako. Siku ya pili, alyomu thani, ambayo inatakikana mtu afurahi akiipata kana kwamba ni Eid. Yaumun yatubu fihi min dhambi, siku ambayo wewe umejaliwa na Allah ukawa sasa unatubia kwa yale maasi maovu uliyoyatenda. Wayankhali'u min ma'siyatihi wayaudu ila rabbih, ukayavua yale madhambi, ukayatoa yale madhambi, ukayaacha yale madhambi, ukajiona umetubu. Hiyo siku ni Eid al-Habib, furahi mno. At-tauba hiya rujuu ila Allah baada ma'siyati Allah. Maulama wanatuambia at-tauba, kutubia ni arrujuu ila Allah, kurudi kwa Allah baada ya kuosha maasi, umerudi kwake. Mtume asema inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir, Allah anaikubali, anaipokea tauba ya mja malam yugharghir. Gharghara ni pale roho inapokuwa sasa yatoka, imeshafika kooni, pale haikubaliwi tena at-tauba. Akhi alkarim, takhayal yaum alqiyama, Allah anakuita peke yako, anakustiri Allah. Katika sifa za Allah ni asitir. Maasi mangapi umeyafanya alhabib? Allah kwa utukufu wake anakuita peke yako, hakuna mja kiumbe anayesikia. Anakuuliza, atadhkuru dhanba kadha, atadhkuru dhanba kadha, na wewe unaitikia naam adhkur, naam adhkur. Mpaka sasa unaogopa, hapana tena njia isipokuwa utiwe katika naru jahannam, waliyadhu billah. Allah Alwadud, mpenzi, Alghafur, mwingi wa maghfira, Alafu, mwingi wa kusamehe. Anakwambia satartuha alaika fi dunya, ulipokuwa ukiyatenda duniani maasi na maovu nimekustiri, na leo hii na kughufiria na kusamehe. Ya Allah, Asitir anakuita peke yako, hakuna kiumbe anayesikia Allah anakwambia nini. Yadnu, unakuja karibu na Allah. Allah anakwambia unakumbuka dhambi kadhaa, unakumbuka dhambi kadhaa, na wewe naam ya Rabbi, mpaka una kilugha ya kikwetu unavunjika nguvu. Ndio basi Allah atakwambia nimekustiri duniani na leo nimekughufiria. Endelea alhabib na kusema Allahumma innaka afuun tuhibbu alafwa fa'fu anni. Endelea, endelea kumwambia Rabbi Allahumma ighfir li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Walakin ayuha al-akhu al-karim, kama vile ambavyo Allah amekustiri, usijifedheheshe mbele ya waja ukakaa kwa kujisifu, nimefanya maasi, yani unajisifu. Usifanye hilo, na ikiwa ulikuwa walifanya basi jizuie, usiendelee. Wa yawma yatubu fihi min dhanbihi wa yankhali'u min ma'siyatihi wa ya'udu ila rabbih. Hii ni siku ya pili, inatakikana ufurahi sana alhabib. Ama ya tatu, ya Allah, siku ya tatu ambayo inatakikana uifurahikie mno, wa yawma yalqa fihi rabbih ala khatimatin hasana wa amalin mabrur, ni siku ile utakapoonana na Allah kwa mwisho mwema, wa amalin mabrur, na amali yenye kutakabaliwa. Mwisho mwema. Kabla ya miezi michache, ndugu zetu New Zealand walikuwa kama sisi hivi, wameoga, wametawadha. Yaumul Jumua anaingia huyo adui, anaanza kuwapiga risasi kwenye msikiti Alhabib, anaua mmoja baada ya mwingine. Walikuwa katika Baitullah. Tumehuzunika, naam, lakini wallahi suidna wa farihna. Wallahi anaijua mu'min na Muislamu, tulifurahi. Wamekufa katika nyumba ya Allah, wamekufa katika hali ya ibada, dhikrullah, qiraatul Quran, katika nyumba ya Allah, katika siku ambayo inatakikana ufurahi. Wa yawmun yalqa fihi rabbih ala khatimatin hasana wa amalin mabrur. Tukizungumza khatimatin hasana, mwisho mwema, Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, idha arada Allahu azza wa jalla bi'abdin khaira, Allah mtukufu jalla jalaluhu anapomtakia mja jema, khairat, asalahu, asalahu. Qil wama asalahu, masahaba hawakufahamu, kukasemwa kukaulizwa, wama asalahu, nini maana asalahu ya Rasulullah? Qal, Mtume akajibu, yaftahu Allahu azza wa jalla lahu amalan salihan qabla mautih thumma yaqbidhuhu alayhi. Allah humfungulia huyu mja, Allahumma ij'alna minhum, amali njema kani mwenye kuendeleza kuifanya kabla ya kufa kwake, thumma yakbidhuhu alayhi, kisha Allah anamwamrisha malakul maut amfishe ilhali yuko katika amali ile njema. Allahumma ij'alna minhum. Nairudia tena hii hadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha arada Allahu azza wa jalla bi'abdin khairan asalahu. Qil wama asalahu? Qal yaftahu Allahu azza wa jalla lahu amalan salihan qabla mautihi thumma yaqbidhuhu alayhi. Allah anapomtakia mja khair, asalahu. Masahaba hawakulifahamu, wakauliza wama asalahu? Qal, akasema yaftahu Allahu azza wa jalla lahu amalan saliha, Allah humfungulia yule mja amal salih kabla ya kufa kwake, akawa anaitenda, anaitimiza, anaitekeleza kabla mautihi. Thumma yakbidhu alayhi, kisha Allah anamwamrisha malakul maut anamfisha ilhali yuko katika amal salih. Katika riwaya nyingine ambayo tutaisoma baada aljalsatu alkhafifa, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنفعنا يوم الله، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله بعبده خيرا استعمله. قالوا: وكيف يستعمله؟ قال: يوفقه لعمل صالح قبل موته. Hadithi inayofuatwa, Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yuwasema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yuwasema, idha arada Allahu bi'abdin khairan istamalahu, Allah anapomtakia mja khair, mema, istamalahu. Qalu, yani Allah anamtumia. Qalu wa kaifa yastamiluhu, vipi Allah anamtumia? Qal, Mtume yuwasema, yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla mautihi, Allah humwafikia amali njema kabla ya mauti yake. Allah humwafiki amali njema kabla ya kufa kwake.
Hii ndiyo husnul khatima. Unaipata vipi hii husnul khatima? Husnul khatima, akhi alkarim, unaiomba kutoka kwa Allah ili upate ule mwisho mwema. Unamuomba Allah, Allahumma inni as'aluka husna alkhatima. Unamuomba wakati wote, kwenye sujud, kwenye qunut, kwenye tashahud, baada ya sala, athnau siyam, ukiwa umefunga. Duau saim mustajab, dua ya yule aliyefunga ni mustajab. Mchana mzima toka fajri mpaka maghrib, dua yako ni mustajab. Mwambie ya Allah, Allahumma inni as'aluka husna alkhatima. Iombe alhabib, muombe Allah, na unajitahidi alhabib kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo. Allah wasema, faidha jaa ajaluhum fala yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, utakapofika muda wao basi hawatakawia hata saa moja wala hawatatangulia. Kabla ya kukutana na malakul maut, kabla, hakuna uhakika. There is no reality in life. Hakuna uhakika wa yaqin illa almaut. Hakuna mauti. Kila mtu ajua kuwa kuna kitu chaitwa mauti. Hivyo muombe Allah, kathirisha kumwomba Allah husna alkhatima. Kwa kumalizia, Nabiyullah Yusuf alayhi salam, nabii ni Mtume Yusuf, katika dua tukufu aliyoiomba sema, tawaffani muslima wa alhiqni bisalihin. Ya Allah, yeye ni mtume, yeye ni maasum, amlilia Allah, amwambia ya Rabbi tawaffani musliman, nifishe ilhali nikiwa katika Uislamu, wa alhiqni bisalihin, na nikutanishe na waja wema. Kathirisha pia hii dua daima kwa kusema tawaffani muslima. Utakaposema huwa tayari ushamwomba Allah akuruzuku husnul khatima. Nabiullah Yusuf asemaje? Tawaffani muslima wa alhiqni bisalihin. Yaqulu jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, Mtume asema man salla alayya salatan salla Allahu biha ashra. Unapomsalia Mtume mara moja, Allah, ya Allah, unapomsalia Rasulullah, Allah fauka sab'a samawat anakusalia wewe mara 10.
Ya Allah, katika vitu alivyokuwa akipenda Mtume ni sala. Arihna biha ya Bilal. Leo watu wengi wamekosa salatul fajri kwa kuangalia mpira jana. Mtume alipokuwa akifa, yuwafa, ametuhusia sala. Rasulullah, tumeikosa fajri, lakini mipira hatukuikosa. Tumuomba Mwenyezi Mungu atughufirie. Ya Allah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ahli Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tumesema wale ambao watakuwa karibu na mimi yaum alqiyama ni wale ambao wanakathirisha kunisalia. Rasulullah asema, wataka kuwa karibu na Mtume, kathirisha kumsalia Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة عند الموت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.